Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati.
Kwa moja kutokea viwanja hivi vya kwa Mzome hapa Chatembo, ambapo tupo hapa takriban siku ya tano leo katika kongamano kubwa kabisa la huruma ya Mwenyezi Mungu. Na pembeni yangu hapa, hili ni turubai maalum ambapo ndipo ambapo watu watakuja kukanyaga mafuta kama hivyo ambavyo unaona. Mara tu baada ya mtu kutiania, basi anapita hapa, anatanguliza mguu wake wa kulia, anapita kwenye turubai hili. Nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni kongamano hili la huruma Mwenyezi Mungu ambalo linaongozwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, ambapo kama hivi ambavyo unamuona mzee wangu anaanza hapa na wengine wakiwa wanafuatia taratibu taratibu na watoto hawa, basi kila mmoja kwa namna yake. Ni zoezi hili ambalo ni bure linafanyika hapa kwa ihsani ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, kila mmoja aweze kupata shifa kwa kile ambacho kinamsumbua, kinamsibu. Ndio zoezi hili ambalo linakuwa linafanyika hapa. Nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Matangazo ya moja kwa moja, nyuma ya kamera akiwepo Awadhi, lakini pia kuhakikisha kwamba unayapata matangazo yaliyo mubashara. Sauti ambayo unaisikia ni sauti ya Alhabibi Mungia, Baby Face ama sura ya kitoto kama hivyo ambavyo unaisikia. Na tumesema mafuta haya yanateleza, basi wajukuu zangu hawa wengine ndo kama hivyo wanateleza taratibu taratibu, lakini yote hii ni katika kutafuta tu kile ambacho kiko cha kheri. Matangazo ya moja kwa moja haya kutokea viwanja hivi vya kwa Mzome hapa Chatembo, ambapo tuko hapa. Piteni taratibu taratibu ili usiweze kuanguka. Taratibu taratibu, maana hili ni turubai na haya ni mafuta. Labda Alhabibi, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko kwenye kongamano hili siku ya ngapi leo Sheikh?
Toka mkutano uanze mpaka leo mimi nipo.
Tufahamu jina lako na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Salumu Ramadhani.
Haya ambayo anayafanya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri katika uwanja wenu huu ama maeneo yenu haya unayaonaje?
Yaani haya nafana sana, tunasaidika sana.
Ndio.
Tunafaidika sana. Mimi mwenyewe nilikuwa na matatizo, lakini kuanzia jana kidogo kuna manafuu kidogo inaanza kupatikana.
Ndio. Kuna nafuu inaanza kupatikana. Na leo kuna zoezi hili la ukanyagaji wa mafuta hapa ambapo hutoi chochote, unatia nia yako na unapita.
Mwili unachoma choma.
Mnalionaje zoezi hili ama wakazi mnalizungumziaje?
Yaani tunafurahika sana, tunafaika sana na ile zoezi, yani tunamshukuru kijana, Mungu amweke.
Nikushukuru sana. Basi tuendelee kuongea nao tu taratibu taratibu, lakini ndio hivyo, nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Asante sana.
Zoezi la kuwapa maelekezo.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Narudia tena, tanguliza mguu wako wa kulia. Yaani bado unaendelea kutia nia, ukifika hapa tanguliza mguu wako wa kulia. Ukifika kwenye turubai
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
mama zangu, dada zangu, tangulizeni mguu wa kulia tafadhali.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
اللهم صل على محمد وآله. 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 اللهم صل على محمد وآله.
Wewe tayari bado? Bado. Sasa unasimama hapo unasubiri nini?
اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, ni matangazo ya moja kwa moja, lakini hapa kwenye zoezi la ukanyagaji wa mafuta kuna mama yangu huyu amepita, amepata mtihani kidogo wa macho. Labda kwanza tufahamu jina lako.
Jina langu Salama Hasani Mpogo.
Bi Salama, hili kongamano leo na siku ya tano. Wewe ni siku ya ngapi hapa?
Siku ya tano.
Na wewe siku ya tano toka siku ile ilivyoanza. Leo hapa kuna zoezi hili la ukanyagaji wa mafuta. Umejisikiaje mara tu baada ya kupita kwenye zoezi la ukanyagaji wa mafuta?
Ndo tunamuomba Allah atusaidie, tunamuomba yeye kama alivyosema, niombeni nitakupeni, nami ndo nimekuja namuomba kwa uwezo wako kwa
Mungu amekupa kidogo mtihani wa macho, lakini ambacho kinaongelewa hapo unakuwa unakisikia. Labda kwa uchache unaweza ukamwelezea vipi Sheikh Sharif Firdaus?
Sheikh Firdaus ni mtu mzuri kwa sababu tangu mimi ninaenda kongamano kwake mpaka huku ndo hivyo, hii si ndo pressure au nini, lakini kwa matatizo madogo madogo tu nashukuru Mwenyezi Mungu ananisaidia ila
Ndio. Ndio. Na hali ikoje sasa mara tu baada ya kumaliza zoezi la ukanyaga mafuta?
alhamdulillah tunashukuru.
Sawa, nikushukuru.
Tunashukuru.
Ni mamangu huyo ambaye kidogo ana matatizo ya macho, Mungu amempa mtihani huo, lakini kwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Bi mkubwa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tufahamu jina lako.
Naitwa Lema binti Kambi wa Msongo.
Unamfahamu Sheikh Sharifu?
Ndio nimemfahamu hapa.
Umemfahamu hapa toka siku ya kwanza mpaka siku ya leo, siku ya tano. Kipi ambacho umeona ni cha utofauti na wengine ambao labda umeenda kwenye makongamano yao?
Tofauti ya kwanza, tunaenda kwenye makongamano kama haya, shehe anakuja pale saa 11 mpaka 12 dua limeisha. Lakini shehe huyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, alhamdulillah. Anapanda saa 1 mpaka saa 3 kasoro tunamaliza dua.
Na nyinyi bado mmekaa mnasubiria.
Na bado tumekaa na bado tunaenjoy na bado tunafurahia. Tunasema kwamba alhamdulillah kutuleta shehe huyu. Hatujawahi kuona na tumefurahika na dua zake. Na ina imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanikiwa. Na imani yetu tutafanikiwa.
Ungependa umwambie kitu gani?
Mimi napenda kwanza muombea dua. Mwenyezi Mungu azidi kumweka na amzidishie karama alizokuwa nazo na ampe maisha marefu. Ni asante.
Nikushukuru sana. Ni matangazo haya moja kwa moja tukiwa tunaendelea viwanja hivi vya kwa Mzome hapa, ambapo tuko hapa kongamano kubwa kabisa la huruma ya Mwenyezi Mungu likiwa linafanyika hapa, na takriban siku 10 tutakuwepo hapa kukujuza hatua kwa hatua. Na nimekutanabaishia awali kwamba zoezi ambalo linafanyika hapa ni zoezi la ukanyagaji wa mafuta, na ukanyagaji huo mafuta ni bure, hulipii chochote. Ni mwenyewe Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri akiwa anayafanya haya. Naona mjukuu wangu akiwa ametoka hapa analialia. Babu, babu, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Fahamu jina lako?
Naitwa Zainabu Saidi.
Bi Zainab, umetoka hapa kwenye zoezi la ukanyagaji wa mafuta. Kongamano letu na takriban siku 5. Wewe siku ngapi umefika hapa uwanjani?
Hii siku ya 4 nimekosa, nilikuwa na dharura.
Siku ya kwanza umekosa? Kwa nini? Oh, pole sana. Na siku 4 hizi ambazo umehudhuria hapa, labda umeona cha utofauti gani kwa Sheikh Sharifu na labda kwa wengine ambao labda umeshaenda kwenye makongamano yao?
Nashukuru tu kwa kuwa
Umetoka kukanyaga mafuta sasa hivi. Yaani hali yako labda unajionaje hapa?
najisikia furaha, najisikia na amani. Na mwanangu
Naona Naona mtoto naye alikuwa analia hapa baada ya kukanyaga mafuta, kisa hivi ameona maiki ametulia. Hii ni ishara gani unadhani?
Ishara kitu kizuri.
Ungependa umwambie nini Sheikh Sharif?
Nashukuru kwa kweli.
Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kama hivi ambavyo unaona foleni hii kubwa sana. Namuona dadangu huyu akiwa anaelekea kule kwenye foleni. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Umeshatia nia kuelekea kwenye kukanyaga mafuta? Nini ambacho unakitegemea hapo pindi tu ukifika kwenye mafuta?
Mwenyezi Mungu anijalie.
Jina lako na ni mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Chatembo.
Jina lako?
Naitwa Latifa.
Labda utuambie kuna utofauti gani ulioona kati ya Sheikh Sharifu labda na masheikh wengine ambao washafika kwenye viwanja vingine vya utofauti?
Yuko vizuri.
Yeye anasema yuko vizuri, ndio kauli yake hii ambayo anazungumza. Lakini kwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Haya ni matangazo ya moja kwa moja, tuko hapa viwanja hivi vya kwa Mzome ambapo kongamano la huruma Mwenyezi Mungu linaendelea kufanyika hapa, na watu ni wengi kama hivi ambavyo unaona, kila mmoja kwa namna yake. Watoto walolala wanaamshwa, lakini wale ambao wako macho wazazi wao wanawateremsha ili na wao waweze kukanyaga haya mafuta. Nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini pia shekhe akiwa ametufundisha kitu fulani hivi kwa watoto kama hawa, walau na wao kuwapaka kidogo nyuma ya masikio humu, ishara iliyo njema. Hata wale wenye macho ambao wao kazi yao kuangalia usiku tu, kazi yao kutesa usiku tu, mafuta haya ni mafuta dawa, ni mafuta tiba, ni mafuta mujarabu kabisa kwa zoezi hili. Na ndio maana daktari anataka kuiacha Chatembo ikiwa iko katika mikono salama ya wana Chatembo wenyewe na watu ambao wote wanakaa maeneo haya. Nikwambie kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Msiwasahau watoto kuwakanyagisha, hata kama ni mgongoni, shushe mkanyagishe. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi. Zoezi hili la ukanyagaji wa mafuta likiwa linaendelea, mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na ndio maana usishangae kwa sababu haya ni mafuta na yamemwagwa kwenye kapeti maalumu hili watu kila mmoja aweze kukanyaga, na tunawapa pia tahadhari wanaopita hapa wapite taratibu ili wasije wakateleza ama kuanguka. Nikwambie tu kwamba ni zoezi hili la ukanyagaji wa mafuta ambalo linaendelea katika viwanja hivi vya kwa Mzome hapa, ambapo leo takriban siku ya tano tuko hapa tukisimamiwa vyema na Fatuja Sadimaji ambao huondosha maradhi mengi, wakiwa wao ndo wadhamini wakuu wa vipindi vyote vya Firdaus TV, lakini bila kuwasahau wadhamini wenza ambao ni Kingo Property. Tunasema kwa pamoja, hakika usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia baba mkwe wako. Keep watch Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Na mtazamaji, zoezi liko bado linaendelea hivi katika utaratibu ambao unaona wakina mama wenyewe wako na utaratibu tu ulio mzuri, wanapita hapa kwenye turubai hili ama kwenye kapeti hili, kila mmoja kuhakikisha kwamba na yeye anakanyaga mafuta haya. Lakini kama vile ambavyo tumezungumza, hili ni kapeti na mafuta yanateleza, tunajaribu walau kutoa zile tahadhari kwamba wapite taratibu, wapite kwa uangalifu ulio mkubwa zaidi. Nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu, wakati sahihi. Ni zoezi hili la ukanyagaji wa mafuta. Lakini nikwambie tu kwamba hii ni Firdaus TV, matangazo haya popote pale ulipo duniani kupitia mtandao huu wa kijamii. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tuko hapa na tunaendelea kuwaongoza hawa, kuwasimamia hawa ili walau kila mmoja kwa namna yake zoezi hili la ukanyagaji wa mafuta likiwa linaendelea.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Zoezi hili la ukanyagaji wa mafuta ambalo linaendelea katika viwanja hivi vya kwa Mzome hapa, kama hivi ambavyo unaona yote ambayo yanafanyika haya kupitia Firdaus TV. Tuko hapa kwa hakika ni jambo ambalo Daktari mwenyewe Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri akiwa amelitolea mwongozo, amelitolea maelekezo, basi kila mmoja kwa namna yake apite kwenye kapeti hili ambalo lina mafuta Zoezi hili linaendelea hapa la ukanyagaji wa mafuta, na mara tu baada ya kutoka hapa kwenye ukanyagaji wa mafuta wanaenda kupumzika katika eneo lile wakiendelea kusubiri dua kutoka kwa mashehe mbalimbali. Nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni matangazo haya ya moja kwa moja kutokea viwanja hivi vya kwa Mzome hapa, ambapo tuko hapa takriban siku ya 5 leo kutafuta zile siku 10 ambazo tutakuwa tuko hapa katika kuhakikisha kwamba yote ambayo unayoona hapa mambo yanakwenda vile ilivyo vizuri. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Matangazo haya ni ya moja kwa moja kutokea viwanja hivi vya kwa Mzome. Basi mara tu baada ya tangazo hili tunarudi sasa pale mbele kuangalia kile ambacho kinaonekana pale. Basi kwako studio, Awadhi, ni kuachie studio basi uende kunionyeshea zile picha za pale watu wakiwa wamekaa sasa kusubiri kile ambacho kinaendelea. Mimi ni Al-Habibi Mungia, sauti ya sura ya kitoto.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati.